Swali lile la mwanahabari wetu Henry Tende, swali ni je, tuko na uwezo wa kurejelea maandamano? Ningependa kusikia maoni yako kupitia nambari yetu hapo chini kwenye runinga yako na pia vile vile katika mitandao yetu ya kijamii, na tutakuwa tunazisoma rafa hizo kadri tunavyoendelea kukupatia taarifa hizi. Kamati inayowakilisha muungano wa Azimio One Kenya kwenye mazungumzo na serikali wameukashifu muungano wa Kenya Kwanza kwa kuchelewesha mazungumzo hayo. Kama anavyoarifu Shadrack Kareria, wanasiasa hao walishikilia ama wameshikilia kuwa masharti mazungumzo hayo yajumuishe matakwa mengine ya muungano huo.
Ngoja ngoja ya mazungumzo kati ya muungano wa Azimio One Kenya na serikali inaonekana kuwanyima usingizi wanasiasa wa muungano wa Azimio One Kenya. Wakizungumza baada ya mkutano wao wa kwanza tangu kuteuliwa kamati ya wanakamati 7 wanaowakilisha muungano wa Azimio One Kenya kwenye mazungumzo kati yake na serikali.
We reiterate our readiness and commitment to the process, but decry the delay exhibited by our Kenya Kwanza counterparts.
Wanakamati hao wamesema kuwa kucheleweshwa kwa mazungumzo hayo kunatia dosari zoezi hilo, huku wakishutumu serikali kwa kuzembea katika kuwateua viongozi watakaoyaendesha mazungumzo hayo.
We note the delay in naming the 7 members of the team, and up to now, note that they have not named the co-chair, leaving us at a loss as to whom to engage.
Wanasiasa hao vilevile wamekashifu kuteuliwa kwa mbunge wa Eldas Adan Keynan kama mwanakamati wa Kenya Kwanza, ilhali alichaguliwa kwa tiketi ya chama cha Jubilee ambacho ni mojawapo ya vyama tanzu vya muungano wa Azimio.
We note that our counterparts have named Honorable Adan Keynan as part of their team. Honorable Keynan is a member of Azimio. The issue of party discipline is one of the 4 cardinal issues on the table, and his inclusion is in bad faith, unlawful, and intended to delay the process. We therefore request our counterparts to reconsider and replace Honorable Keynan so that we can move with speed.
Wanakamati hao wamesema kuwa tayari wametayarisha orodha ya masuala watakayojadili katika mazungumzo hayo, huku akishikilia kuwa lazima matakwa hayo mengine yajumuishwe kwenye mazungumzo hayo.
Whenever you have a dialogue, you must be careful what is said in the context of the dialogue and what is said outside. To the best of our knowledge, the team that has been appointed is yet to say anything. Those who have spoken are not part of the team, and therefore we do not find it necessary to respond to that. The cost of living, especially reduction in unga, fuel and others, is our priority number 1. We expect to raise it as the very first issue in our talks. We have never said that the talks will not start until. We have said it should be lowered immediately. We expect that when we start the engagement, that will be topic number 1.
Kamati ya wanachama 7 watakaowakilisha muungano wa Azimio One Kenya katika mazungumzo sasa wameshikilia kuwa sharti matakwa mengine yazingatiwe katika mazungumzo hayo. Yanajiri huku serikali nayo ikishikilia kwamba lile litakalozingatiwa ni lile swala la uteuzi wa makamishna wapya wa tume ya IEBC. Nikiripotia runinga ya Look Up TV kutoka katika jiji la Nairobi, naitwa Shadrack Kareria.